Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Khery Online TV, tunakukaribisha katika kipindi chetu cha update za wiki. Na ndugu zangu katika iman na watazamaji wangu wa Khery Online TV, wiki hii kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vimejitokeza baada tu ya Sheikh kipenzi cha Watanzania Sheikh Nurdin Kishki kuweza kutoa hutuba ambayo ilieleza namna gani ya baadhi wanaojiita mashehe maustadhi kuwalubuni na kuwafanyia dhihaka, lakini pia na kuwadanganya Waislamu wengi hususan wakina mama kwa kuwapa maji ya upako, mafuta ya upako. Hutuba hii ilikuwa ni hutuba moja kali sana na ni hutuba nzuri sana ambayo shekhe wetu Sheikh Nurdin Kishki alijaribu kuweza kuwatahadharisha Waislamu, lakini pia kuwaonya pia wale ambao wanafanya shughuli hizi za kujitia eti wanawaponya Waislamu kupitia maji ya upako, kupitia mafuta ya upako. Swala hili likawa limeleta mtafaruku mkubwa sana katika jamii, lakini kwa wale ambao wanasapoti mambo haya wanaofanya hawa mashehe. Hebu tumsikilize Sheikh Nurdin Kishki, pointi zake kubwa haswa alikuwa akimaanisha nini. Naitwa Khairi Hassan Ibn Katanga kutoka Khery Online TV. Karibu.
Maji yako unayoyanadi yana upako. Umeyasomea sura gani? Yasin. Tusomee Yasin hadharani tuisikie. Ukisoma ukaipatia, tutakwambia Allah kulipe umepatia. Na Waislamu kunyweni yale maji. Kwa taarifa yako wewe sharifu feki, masharifu wana njia mbili tu, ama wapitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa mjukuu wake Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Fatima bintu Rasulillah, au apitie kwa Sayyiduna Al-Husain. Wewe unapita wapi? Anakwambia mimi napita Mwanambaya. Wewe katika nchi yetu hivi sasa ni watu kadhaa wa kadhaa wamejitokeza wakiwa wanapenda ushekhe, wakiwa wanaekti ushekhe, ili hali ushekhe uko mbali nao, umbali wa mashariki na magharibi. Bahati mbaya zaidi, ili kukuthibitishia ya kuwa Tanzania ni baba lao katika alama za kiyama inaongoza katika nchi hii leo, katika kushangaza leo, katika kuchekesha leo. Kuna watu hata cheo cha ushekhe baibai wamekiona ni kidogo, wamejitangazia zuran wa buhtanan wa tadlila ya kuwa ni masharifu. Masharifu, kila anayekuja sasa hivi ni sharifu, sharifu fulani fulani, sharifu fulani fulani. Babu, unajua maana ya sharifu? Usharifu, sharifu ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia: je, katika Uislamu kuna upako? Je, katika Uislamu kuna upako? Ukiona jambo limeegemezwa kwa watu wasiokuwa watu wake, ukiona jambo limeegemezwa Kwa watu wasiokuwa watu wake. Ukiona watu wanavalishwa vilemba ili hali sio watu wa kuvalishwa vilemba, watu wanapewa sifa isiyokuwa ya kwao, basi ujue kiyama tayari imekwisha wadia. Hivyo subirini kiyama. Katika zama hizi za mwisho, nchi inayoongoza katika Afrika Mashariki yote kwa alama za kiyama, kwa vituko, kwa vioja, kwa vichekesho na masikitiko, ni nchi ya Tanzania. Narudia kwa msisitizo, katika nchi za Afrika Mashariki, nchi ambayo alama nyingi za kiyama zimetokea, zinaendelea kutokea, nchi inayoongoza kupatikana kwa alama nyingi za kiyama alizozielezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Afrika Mashariki, Tanzania ndio baba lao. Katika nchi yetu hivi sasa ni watu kadhaa wa kadhaa wamejitokeza wakiwa wanapenda ushekhe, wakiwa wanaekti ushekhe, ili hali ushekhe uko mbali nao, umbali wa mashariki na magharibi. Miongoni mwa khutba nilizoweza kutoa katika mimbari hii, niliwahi kuambia ni nani hasa shekhe. Nenda YouTube utaiona hii khutba kwa haraka haraka. Shekhe ni mtu mwenye maarifa ya kutosha katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Miongoni mwa masharti awe anaijua kweli kweli Qur'ani tukufu kwa kuisoma. Popote pale atakapofunguliwa msahafu, shekhe anatakiwa asome bila ya kutatata wala kusitasita wala kuvunja vunja, aisome Qur'ani kama ilivyoteremshwa na Allah juu ya kifua cha Bwana Mtume Muhammad. Ni wangapi leo katika nchi hii wanadai ushekhe ili hali Qur'ani hawaijui kabisa kabisa kabisa? Na ushahidi wa hilo, mtu utamkuta anahubiri miaka 30 40 katika dini hii, hajawahi kusoma aya ya Qur'ani kama unzilat ala alhabibi Muhammad, kama ilivyoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad kwa lugha halisi na sahihi na fasaha ya Kiarabu. Siku zote ni mzee wa 3:13 Qur'ani. 3:13 nini? Utasikia anakwenda kibibilia Biblia kusoma ile aya haijui, na ikitokea akabahatisha aya, uksimu billah, lazima ikosee na iharibu. Alama ina ishara tosha ya kuwa kwenye Qur'ani ni pangu pakavutia mchuzi. Waislamu, katika nchi yetu hii wamejitokeza watu wa ajabu sana, watu ambao wamejivisha majoho mbalimbali kabla hawajavishwa. Naam, tashayakhu kabla an yushayakhu, wamejipa ushekhe kabla ushekhe hawakupewa. Bahati mbaya zaidi, ili kukuthibitishia ya kuwa Tanzania ni baba lao katika alama za kiyama inaongoza katika nchi hii leo, katika kushangaza leo, katika kuchekesha leo. Kuna watu hata cheo cha ushekhe baibai wamekiona ni kidogo, Wamejitangazia zuran wa buhtanan wa tadlila ya kuwa ni masharifu.
Na mimi sipo katika ushindani. Sure I tell you. Siko katika ushindani. Mimi yoyote yale ninayoyafanya nayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifanyi kwa ajili ya kumuonesha mtu kwamba kuonesha kwamba umwamba wangu katika tiba. Na nikisema hapa nafanya tiba, nafanya mambo ya kuweza kuwaombea watu dua, ya kuwaponya watu. Sijui kama kutakuwa kuna mtu wa aina yote ambaye atakayeweza kuja mbele yangu. Haya maneno ninayasema, na ninasema kwamba hata watu wanasema wewe unajiita mume wa wachawi. Hii mume wa wachawi iko namna gani vipi? Mimi kujiita mume wa wachawi, wachawi wote na waweza, hakuna mwanga, hakuna mshirikina, hamna jini wa aina yoyote, hamna sijui mganga mganguzi wa aina yoyote anayeweza kuniroga. Na kama kuna mtu anaweza kuniroga basi aje. Hakuna sehemu yoyote ambako kuna sifika uchawi mimi nikashindwa kufika. Naambie bwana, mtaa fulani, kijiji fulani, sehemu fulani. Wachawi ni watu wabaya sana. Wachawi ni watu wabaya sana. Na mimi nimeyaweka maisha yangu, nimeutoa muda wangu na mambo sana ya kufanya, lakini najitoa muda wangu, natoa fursa zangu na natoa mali zangu kwenda kuweza kuwasaidia watu. Watu wamekwamishwa na wanga ni katika watu ambao mimi kila ninapopata fursa ya kusema na waombea dua wanga wasimalize hata hii 2024 wasimalize. Wachawi ni watu wabaya sana. Tena mchawi mbaya sana ni yule mchawi ambaye utakuta mchawi huyu unakaa naye nyumba moja, mchawi huyu ni ndugu yako wa karibu, mchawi huyu. Na kuna wachawi ambao wameshikana kabisa. Wachawi hao tena utamkuta mtu ana kilemba kikubwa, ana joo kubwa sana, kumbe mchawi nyumbani kwake anafuga misukule. Sasa mimi hawa watu nadili nao, wachawi wa aina yote, mwanga wa aina yote, akija mbele yangu basi tunasema anakuwa amekutana na chamoto. Na sasa basi, na leo natoa neno kwamba wakati sasa umefika sasa wa kuweza kuyadhihirisha, ya kuweza kuyafanya, ya kuweza kuambia kuiambia dunia, kuambia watu siri gani ambayo mimi naifanya baina yangu mimi na Allah Subhanahu wa.
Masharifu, kila anayekuja sasa hivi ni sharifu. Sharifu fulani fulani, sharifu fulani fulani. Babu, unajua maana ya sharifu? Usharifu, sharifu ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mufrad yake ni sharifun, jamu yake ni ashrafun. Wanaitwa masharifu, wanaitwa ashraf, wanaitwa Bani Hashim, wanaitwa Alul Bait, wanaitwa Alhabaib, wanaitwa Assada. Yote ni majina ya watu ambao ukoo wao umethibiti na kuthibitika ya kuwa ni ukoo wa Bwana Mtume Muhammad. Nina klipu moja, sharifu moja feki anamwaga mafuta, riziki ya Allah anamwaga kwenye uwanja, alafu anawaambia kina mama wakanyaga peku peku. Hayo si ndio aliyoyafanya Mwamposa kule Arusha, akaua watu. Bwana Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani automatically kashakuwa miongoni mwao. Utaratibu huu umeupata wapi? Njaa imehama tumboni ikenda kichwani. Alafu sasa anakwambia huu ni zaidi ya upako. Unajua maana yake? Ni upako uliopitiliza, ni plus upako. Leo wanasema hatuna upako, na wanakodi wazee maskini wa Mungu, baadhi ya watu wenye umashuhuri katika dini wanakodiwa, wanasema hamna upako. Kijana anawaumbua klipu zake, anawaambia watu mafuta yake ni zaidi ya upako, ni upako uliopitiliza.
Leo kinachoendelea na unachokitizama, hii ni siri, na si siri tu, ni asrali.
Ndio.
Ni zaidi ya upako wowote duniani. Haya yanaitwa mafuta ya panguso, mafuta ya ukombozi ambayo mamia maelfu ya watu leo wanakwenda kuyakanyaga mafuta bure. Mafuta haya ukiyakanyaga, hata kama una uchawi wa aina gani, una jini wa aina gani, mtachukua shuhuda kule. Kila anayepita hapa anagana na uchawi, anagana na matego.
Na nitapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmoja baada ya mwingine. Atakayemaliza kukanyaga naomba apite hapa ili tuzungumze mawili matatu. Anayemaliza kupita apite hapa. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Sogea hapa, sogea hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Farida Adrian,
Jamani Farida, unatokea wapi?
natokea hapo Kibelewele.
Sasa Farida, wakati unapita hapo umejisikiaje?
Nimesikia amani fresh.
Amani. Ni tofauti na mwanzoni?
Eh,
Haya basi sawa. Mimi nikutakia kila la heri.
nashukuru.
Haya, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Sheila Fadhili.
Sheila Fadhili. Ni mara ngapi unakuja hapa?
Ndo mara yangu ya kwanza.
Ndio mara yako ya kwanza. Wakati unakuja na sasa hivi unaondoka, unajisikiaje?
Najisikia niko vizuri tu kukaa kumjua Mungu nini hivyo.
Unaishi wapi?
Naishi Mdaula Chalinze.
Chalinze. Haya basi sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Haya sawa.
Haya.
Naam, kama mlivyomsikiliza Sheikh Nurdin Kishki pointi zake akizungumzia swala hili kwa masikitiko makubwa, watu wengi wameshindwa kumuelewa shekhe, lakini pia yani wameanza kumcrash kutokana na maneno yale. Lakini ndugu zangu, hebu tujiulize kwanza, kwa nini na sisi tumeingia kuiga tiba ambazo wanafanya wasiokuwa Waislamu? Wenzetu wana matunda ya upako, wana mafuta ya upako, wana maji ya upako. Sisi hatuna hayo mambo. Lakini leo na sisi baadhi ya mashekhe zetu, baadhi ya maustadhi, baadhi ya wanaojiita maustadhi, mashekhe wameingia katika mtego huo, na Waislamu wengi wamekimbilia huko. Ukiwauliza
Imam of the Asian Masjid in China.
wanasema eti tukiwaacha Waislamu hivi wataenda kwa kina Mwamposa, wataenda kwa kina Joe Davis, sijui wataenda kupewa mafuta ya upako. Kwa hiyo lazima tuanzishe mafuta yetu, au lazima tuwahudumie Waislamu kupitia vitu kama hivi ambavyo vinafanana na vyakula. Hii sio hoja ndugu zangu, huku ni kuleteana matatizo. Lakini cha ajabu zaidi, shekhe mkubwa kabisa, muhadhiri mkubwa Ustadh Habib Ibn Mazinge, Othman Mazinge, na yeye amejaribu kama kuwasapoti hawa vijana, amejaribu kuwasapoti na amejaribu kutoa ufafanuzi mkubwa kuhusiana na hawa vijana. Haijapendeza sana wala haifurahishi kuona sisi Waislamu na sisi tunaingia katika mitego hii ambayo Wakristo na wasiokuwa Waislamu wanayafanya. Wenzetu kiimani kwao inawezekana ikawa inaruhusiwa, lakini sisi kwetu sio jambo zuri na sio jambo la kulikalia kimya. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, nafikiri mmemsikia Sheikh Nurdin Kishki. Sasa hebu twende tukamsikie naye Sheikh Mazinge, naye akijaribu kulitolea ufafanuzi, lakini kama anawatetea fulani hivi. Na jambo hili kwa kweli huku Mbeya mpaka leo kuna baadhi ya watu na umaarufu wao wanaendelea kufanya kuwapiga Waislamu pesa wakidhani kwamba ndio kuwasaidia, lakini ndio kujisaidia kwao wao, kwa maana wao wanafanya hivi, lengo kubwa ni kujipatia pesa, hakuna kingine. Mambo haya huko nyuma hayakuwepo, lakini hivi sasa tunayaona yamekuwa mengi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo hili halikubaliki. Hebu twende tukamsikie Sheikh Mazinge naye akijaribu kutetea, lakini naona kama hakuwa sawa. Hebu twende tumsikilize.
Huyu ni kijana wetu anafanya dua katika kituo hiki, na hakuna ubishi wala hakuna upinzani. Mtu kumfanyia dua mtu, hakuna ubishi wala hakuna upinzani. Watu wana mambo yao, wana matatizo yao. Basi kinachokuja kufanyika hapa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapa hapa agizwi kitu chochote hapa, vitu vile ambavyo vya ushirikina, sijui mara leta kuku mara leta nini. Hapa ni dua, watu wanainua mikono kama waliofanya manabii waliotangulia, kina Nabii Musa, bwana Nabii Daud, walikuwa wakipata majambo, wakipata matatizo, wanainua mikono kumwambia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala.
Rabbi, tunataka kitu hiki, tunataka kitu hiki. Bwana. Na haya maji yaliyoonyeshwa hapa na ndugu yangu kama alivyosema, jamani, kwenye Uislamu kwanza hakuna neno upako. Hakuna neno upako kwenye Uislamu, wala hakuna mafuta ya upako. Kwenye Uislamu kuna mambo ya maji, na maji ni kitu muhimu hata kama hajaombewa dua. Mwenyezi Mungu anasema tumefanyeni kila kitu kwa maji. Hata wanadamu wametokana na maji. Maji ni kitu muhimu sana. Hata Nabii Ayubu alayhi salam baada ya kupata maradhi, kilichomsaidia ni maji. Maji haya yanafanyiwa dua na hayaweki kitu kinyume chochote cha ushirikina humu ndani, ni dua tu. Kwa hiyo kwanza tunataka tuseme kwenye Uislamu hakuna neno linaloitwa upako, hakuna. Wala sijui mafuta ya upako, hakuna. Na kama mimi nikijua kwamba huyu anatangaza upako, basi mimi nisingekubaliana naye, kwa sababu kwanza hauruhusiwi. Hakuna kwenye hadithi wala aya kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha maji ya upako. Mwenyezi Mungu ameteremsha maji. Na hata nyinyi waandishi wa habari wengi mmesoma, unaweza kwenda hospitali umeumwa, ukapimwa, uko hoi, kitu cha kwanza lazima utungukiwe drip. Drip jamani ni maji. Kwa hiyo maji yana umuhimu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kijana wetu anafanya dua hapa na sisi tunamuongoza, anapokosea tunamwambia kwamba hapa panataka hivi, hapa panakwenda hivi, hapa panakwenda hivi. Na wengi mashehe wengi sana wapo wanatuongoza, na ndio tunavyomuongoza kijana wetu. Sasa tumekuiteni leo nyinyi waandishi wa habari, mchukue kama yanavyotoka hapa, isiwe kama Yesu alivyowaambia wanafunzi wake katika Mathayo 23:1, waandishi na Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa, wakiwaambieni mengine myachague. Sisi nyinyi tunategemea tunayoyazungumza hapa ndio myatoe kama yalivyo,
Takbir. Allah.
yani jinsi yanavyoongelewa myatoe kama yalivyo. Mimi nimeanza kuhubiri zamani, nimeanza kuhubiri hapa, kuna mpiga picha mmoja mwaka nianza kuhubiri mwaka nimemaliza shule ndio anazaliwa. Kwa hiyo na yeye alivyokuwa na yeye akaanza naye kunipiga picha na kawaambiwa na tahadhari, Mwenyezi Mungu hataki ushirikina. Kwa yao na wao wanakuwa na wao vile vile wako katika tahadhari kwamba naweza kufanya kitu lakini naogopa hapa nikifanya naweza nikamshirikisha Allah, na baada ya kumshirikisha Allah inakuwaje? Alafu jambo jingine vile vile, kwa nini kuna vituo kama hivi? Kuna watu wana imani ndogo,
Subhanallah.
yaani mtu anaweza akaritadi kwa ugonjwa mdogo. Kuna watu wametokea sasa hivi, mnajua kwenye nchi yetu kuna mitume wengi wanatumia njia hii kuwalaghai wagonjwa, na nyinyi mtakuwa wazi kabisa na klipu zipo. Kuna mtu mmoja alikuja hapa anaitwa Kiboko ya Wachawi, alikuwa Abuza, na nyinyi waandishi wa habari mlimuhoji. Kuna mwandishi mmoja wa habari alijigeuza kama mgonjwa, akamwambia naumwa. Yule jamaa anasema nataka kukusaidia lakini utoe milioni 10. Hebu fikirieni, mtu anaumwa alafu anatakiwa na ili apone atoe milioni 10. Angalia, angalia, angalieni watu wanatokea matapeli. Sasa wanatokea vijana kama hawa maskini. Unakuja hapa ni kuomba dua, una sadaka yako. Haya maji hayazidi 1000, si ndio? Hayazidi 1000 haya maji. 1000 hayazidi, ni 1000 tu haya maji haya. Yaani kama vile unanunua maji ya Bakhresa. Tena maji ya Bakhresa hayana dua. Haya yana dua, yameombewa dua, kisomo.
Baada ya kumsikiliza Sheikh Uthman Mazinge, wewe mwenyewe hapa Muislamu utaangalia kwamba yuko sawa au hayupo sawa, lakini kwa haraka haraka Sheikh hayuko sawa, kwa sababu sawa tunatakiwa tuwe na vituo vya dua na nini, lakini sasa mbona kama inakuwa kama tunaiga kama vile wanavyofanya wasiokuwa Waislamu. Lakini pia hivi unataka kuniambia miaka ya nyuma huko kulikuwa watu hawafanyi dua? Kwa nini tufanye dua hadharani kama vile tuwadhalilishe kina mama? Ile ni mitihani mikubwa ambayo tunatakiwa tujiepushe nayo.
Ndugu zangu katika imani, tukihama sasa, kabla hatujahama wiki hii ndugu zetu Waislamu katika pitapita zao wamekutana na Qur'ani ambayo imetengenezwa kwenye vifungashio. Kwa maana kubwa kwamba baadhi ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu hawajui hata maandishi ya Kiarabu ni yapi na hawajui Qur'ani ni ipi. Yaani wao wanaweza wakaona maandishi ya Kiarabu wakajua ndo Qur'ani, lakini Qur'ani yenyewe kama Qur'ani hawaijui. Kwa hivyo ndugu zetu hao walikutana na vifungashio hivi ambavyo watu wanaweza kaekea maandazi, wanaweza kaekea takataka zote katika vifungashio hivyo ambavyo vimetengenezwa kwa maandishi ya Qur'ani, maandishi ya Kiarabu lakini ni Qur'ani. Hebu tuwasikilize na wao wana hoja kubwa ambayo wamekuja nayo, ambayo ni lazima tuisambaze na tuweze kuisikia kwa pamoja.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, leo Alhamisi tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2024 tumekutana na kitu cha ajabu sana katika pitapita zetu katika duka ambalo tulioelekezwa na muuza chipsi, ambayo tuliokuta hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kwa mfano hii ni surati Yasin ambayo imetengenezewa kifungashio ambazo zinafungashia chipsi, sausage, maandazi na chapati, lakini pasi na kujua muuzaji, kwa sababu alikuwa sio Muislamu, hakujua kwamba hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuelekeza kwenye duka ambalo alionunulia hizi aya na tukafika pale, na wala maskini yule bwana anayeuza vile vile hajui kama ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe kuna sehemu ambao wanatengenezea, ni kiwanda maalumu ambazo zinatengenezea vifungashio. Vipo vingi vifungashio, vyote hivi tuliweza kuvinunua kwa kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kunusuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Lakini vile vile kwa matumizi yanayotumika ya kufungashia, ubaya uliokuwepo baada ya kuwa mtu kashafungashia chipsi zake zitatupwa aya hizi za Mwenyezi Mungu katika jalala, nako ni kudhihaki dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa amani kabisa, kwa sababu dini yetu ni dini ya amani, tunaomba hii ifike katika magrupu yote ya Kiislamu na katika magrupu ya kijamii, apate taarifa huyo mtengenezaji anayetengeneza vifungashio hivi kwamba anakwenda kinyume na kutudhihaki katika dini yetu ya Uislamu. Lakini vile vile tunampa tahadhari kila Muislamu ambaye ataona vifungashio hivi basi asitumie katika kufungashia hivyo, isipokuwa vinusuru na kunusuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yetu ya amani. Na kila atakayepata ujumbe huo usambaze ili umfikie huyo mtengenezaji, na mtengenezaji anayetengeneza aya hizi za Qur'ani kama vifungashio, basi tunamuomba aache mara moja, kwa sababu sisi ni dini yetu ya amani, wala hatutaki matatizo wala hatutaki migogoro. Kwa hiyo tunamuomba aache ili mradi tuishi katika jamii yetu kwa salama na amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka tumeona jinsi alivyoelezea hapo ndugu yetu katika imani kwamba tuwe makini, ujumbe huu usambae kila kona, kwamba Qur'ani inatakiwa iheshimiwe, tusije tukafanya dhihaka na Qur'ani tutapata laana. Ndugu zangu katika imani, sasa tuhamie kimataifa. Tunajua Israel na washirika wake wanaendelea kuibugudhi na kuua watu katika nchi ya Palestina, haswa kule Gaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwalinda ndugu zetu, awape shufaa ndugu zetu, awafanyie wepesi katika zahma hii ambayo wanakumbana nayo. Lakini wamehamia pia kule Lebanon, wanaendelea kuua watu kule. Iran kidogo alijitahidi hapa na pale katika kuwazuia zuia wale hao mabwana, kuwapiga piga kidogo angalau na wao wahisi yale maumivu, wahisi yale maumivu kwamba vita si vizuri. Lakini kweli hao mabwana mioyo yao inagiza, wameamua kuendelea kuua binadamu wenzao pasi na hatia. Hili tunamwomba Mwenyezi Mungu awape nusura ndugu zetu Waislamu wote ulimwenguni inshallah.
Lakini katika tukio lingine ni kwamba wiki hii yameonekana maroli mawili ama matatu yakisafirisha sanamu kubwa sana la mwanamfalme wa Saudi Arabia.
وصل إلى حائل اليوم مجسم البشت والذي يبلغ ارتفاعه 12 متر. سوف يوضع على الدائري الشمالي
Mzozo mkubwa ukatokea kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wamelalamika kwamba kijana huyu anaipeleka wapi Saudi Arabia?
في هذه القاعدة الضخمة من تنفيذ شركة السليمي المتحدة. العافية، إن شاء الله سوف يبدأ العمل فيه. وصل إلى حائل اليوم مجسم البشت والذي يبلغ ارتفاعه 12.
Saudi Arabia ndio kitovu cha Uislamu. Kuna miji mitukufu miwili ya Maka na Madina, miji mitukufu kabisa ambayo miji hii ndiyo aliyoishi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
سوف يوضع على الدائري الشمالي في هذه القاعدة الضخمة من تنفيذ شركة السليمي المتحدة.
Kijana huyu kaamua kutengeneza sanamu moja kubwa kabisa ambalo litaenda kuunganishwa na litawekwa katika nchi ya Saudi Arabia.
العافية، إن شاء الله سوف يبدأ العمل فيه.
Nabii Ibrahim alayhi salam alithubutu kuvunja masanamu. Leo sanamu linakwenda kuwekwa katika mji mtukufu wa Maka, katika nchi tukufu ya Saudi Arabia. Hii ni mtihani katika mji wetu huu wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuikomboa Maka katika ile Fathul Makka, baada ya kuikomboa Maka na Madina yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alilofanya, aliingia katika Kaaba na akavunja masanamu karibia 360, masanamu ambayo aliyoyakuta pale katika mji wa Maka katika Kaaba tukufu. Leo hii mwanamfalme huyu jeuri huyu anakwenda kuweka sanamu kubwa katika nchi ya Saudi Arabia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Rabbi unusuru Uislamu. Ya Rabbi inusuru icon ya Uislamu. Ya Rabbi, wewe ndio unaijua viburi hivi wanavyovifanya hawa Mayahudi na washirika wao, kwa sababu huyu mwanamfalme Muhammad Suleiman, huyu mwanamfalme Muhammad bin Suleiman ana chembechembe za Uyahudi, ana chembechembe za Uisraeli, Uyahudi. Inasemekana upande wa mama yake mzazi King Suleiman alioa, upande wa mama yake mzazi alioa ni Myahudi. Kwa kuna pandikizi la Uyahudi limeingia katika mji wa Maka na katika nchi ya Saudi Arabia, ambalo lilizaa sasa mtoto huyu ambaye anasumbua. Toka amekuja huyu bwana kupata nguvu ya baba yake, ameruhusu makasino katika nchi ya Maka, nchi ya Saudi Arabia, makasino ya kucheza kamari, kufanya starehe. Leo tunaona ngumi mbalimbali, wakati ngumi ni mchezo ambao Uislamu haukubaliani nao. Muislamu hautakiwi usherehekee ngumi. Hata sisi wa Tanzania kuna kipindi tulifika tukawa tunapenda ngumi kuliko hata ibada. Tunashukuru hata Azam walivyoacha kuonesha mpira, nani kuonesha ngumi. Ngumi sasa zinapigwa Saudi Arabia, watu wanatembea uchi. Mpira umekuwa mkubwa, watu wanatazama mpira, kamari inachezwa. Huu ni mtihani ndugu zangu katika imani. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kuunusuru mji wa Makka na Madina, lakini aweze kuinusuru na nchi ya Saudi Arabia ambayo ndio icon ya Uislamu duniani. Sasa hebu tazama gari hizo zikibeba masanamu hayo, sanamu hilo ambalo litaenda kuwekwa katika nchi ya Saudi Arabia. Atakapopaweka hatujajua bado, lakini ni mtihani.
يبلغ ارتفاعه 12 متر. سوف يوضع على الدائري الشمالي في هذه القاعدة الضخمة من تنفيذ شركة السليمي المتحدة. يعطيهم العافية، وإن شاء الله سوف يبدأ العمل فيه. وصل إلى حائل اليوم مجسم البشت والذي يبلغ ارتفاعه 12 متر. سوف يوضع على الدائري الشمالي في هذه القاعدة الضخمة من تنفيذ شركة السليمي المتحدة. يعطيهم العافية، وإن شاء الله سوف يبدأ العمل.
Katika imani hiyo ilikuwa ni lazima tulidokeze, na ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha update za wiki. Mpaka wakati mwingine katika maandalizi ya kipindi kingine, naitwa Kheri Hassan Katanga. Tutaendelea kuwaboreshea zaidi kipindi chetu na kupata vitu vizuri kabisa. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.